Aje hapa mbele afanye kile ambacho alikifanya kwenye ofisi ya Viranja pale Dodoma Sekondari. Hata binti alikuwa kiranja, hata kijana sio alikuwa kiranja, lakini unaambiwa huyo kijana, huyo bwana harusi alitoka taratibu akaenda kule, kuna kambi moja moto Chauta, akatoka kule akaenda mpaka katika ile ofisi akamkuta Esther yuko peke yake, akafanya kitu, sijui unanielewa, kafanya kitu kizito, sio unanielewa. Sasa binti kasema hivi, leo mbele ya wazazi wa pande zote mbili, mbele ya wageni waalikwa, mbele ya Choice FM na wengine wote, anaomba bwana harusi huko aliko atoke aje hapa mbele afanye hicho kitu. Sasa studio, naomba msindikize bwana harusi. Mtumishi, tunaona tufanye kitu gani? Mtumishi, tufanye kitu gani kwani? Mtumishi, mseme ufanye kitu gani? Mtumishi, tulifanya kitu gani yule mstachi? Kwenye ofisi ya Viranja. Kama unaenda hostel kule madarasa mapya haya. Hata kwa hapa tuna ofisi za Viranja. Sio leo. Achana huku kaisha kwa tuambia tukate kuni 300. Kule nyuma ya hostel achana nao kule makande yale, makande unakula unawekewa na nini, achana na rubendi hapa achana. Mtumishi kwenye ofisi ya watu kufanya kitu kizito. Mtumishi mwenyewe si binadamu. Sasa yeye sasa ni nani? Jamani, makofi na hebu ngoja studio ngoja. Bwana harusi, hebu naomba rudia hiyo. Rudia hiyo, naomba rudia. Naomba rudia mbele ya mzee wake, ni mzee aone kama mahali haijamalizwa leo mume. Busu mtoto. Yaani mtumishi, hayo mambo ndio unafanya shule, mtumishi una mambo mazito wewe. Hivi mtumishi, kwa nini na nini ulikuwa unatusumbua? Hapo mtumishi, unajua wewe na mtumishi hapa ndio mlikuwa mna mabaskeli za delela. Haya, hebu mbusu mtoto kwanza, tuwaumize wajita. Mbusu mtoto. Busu mtoto. Yaani oh. Kwa hiyo mtumishi, haya mambo ndio mkafanya ofisini siku hiyo. Sasa ngoja kwanza, labda mama, hilo jambo lilitokea kama hali ya kushtukiza ama lilikuwa limepangwa ama ulisikiaje? Labda
Alikupanga.
alikupangwa eh?
Sisi tukaambiwa, mimi nilikuwa naingia form 4.
Wewe unaingia form 4.
Yes.
Mtumishi, ulikuwa form 3 unaenda form 4. Mtumishi, unajua hivi kwa nini hujafuata masomo? Mtumishi, unatoka form 3, naomba twende taratibu, unatoka form 3 unaenda form 4. Umeanza kuangalia angalia mtumishi. Ndio ghafla wanafunzi wote kina Neema Mbogoni, Tamari waoni, kina Geto, unaona watu warefu. Njoo mtumishi, njoo hapa nakunyoosha. Njoo hapa. Leta mambo yako ya ubashiti hapa. Hebu njoo, njoo. Ehe. Kwa hiyo Kaishozi umuoni, mwalimu yule Sogidogi umuoni, ukamuona? Alipita ama?
Hapana. Kilichokuwa kinafanyika kipindi kile, walikuwa wanafanya uchaguzi wa prefects. And then wakati uchaguzi unaendelea, kipindi hicho nakumbuka mimi sikuwa interested na hizi mambo za uongozi. Lakini it happens kuna mama mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Mama Simbakalia, akaniforce mimi ni, yani akasema, "Robert, hakikisha unatafuta nafasi yoyote ya uongozi." And then ikatokea mimi nikachaguliwa kama social prefect.
Ukawa prefect sasa. Ndio tukirejea yale yaliyotokea kwenye chumba cha Viranja. Ehe, twende taratibu. Njoo twende taratibu.
Sasa wakati wanatafuta prefect, kwenye mwenzangu naye akawa prefect, lakini yeye alikuwa ni katika ile social prefect tukawa idara moja, mimi nikawa kama assistant and then mpaka saizi ni assistant.
Yaani ukawa assistant idara moja. Wote assistant.
Msaidizi.
Mpaka sasa hivi?
Msaidizi.
Da. Hapo mimi na mtumishi huyu Ibra na yeye unajua tulikuwa shule hiyo hiyo. Sisi tulikuwa darasa moja mtumishi. Sisi tulibaki kama watu wa kawaida.
Hapana, kipindi hicho nakumbuka na ulikuwa na mipango yako na Tawida. Sasa
Mtumishi na kuheshimu mambo ya Tawida kivipi? Mtumishi, sisi hatuingia kwenye Iko juu yetu. Lakini tutaombewa, baba pale atatuombea na sisi mambo yataenda vizuri. Safi sana. Mama, what do you feel? Like, how do you feel? Like, you know, yani I mean, mwanafunzi ambaye umetoka naye secondary. Do you know what I mean? Like now is your hobby? Like seriously? Kwa sababu huku wako watu wengi wapenzi wao wa sekondari sasa hivi hawako nao. Mfano mzuri ni yule Divine Kweka yule. Mpenzi wake aliyekuwa kaka mkuu hadi leo hawako pamoja. Sasa like how do you feel?
Fantabulous.
Fanta what?
Fantabulous.
Oh.
Amazing.
Safi sana, naomba tuwapigie makofi jamani. Aya, ana kitu nataka ampatie like a gift. Ngoja ngoja.
Ninampa saa kwa sababu amewin the test of time.
Ah, I win the test of time and now is the time for saa now. Ah, anastahili zawadi ya ushindi, sawa. Kwa hiyo ndo saa hiyo mtumishi, yani hapo ndo ishachanganyika. Ikifika saa 12 unarudi nyumbani bila sababu maalum. Utasikia mume wangu rudi tu uangalie taarifa ya